Kiisha wakimaliza hiyo, tunaingia tunaita kamanda Mayele anatuambia mission ya yeye kuwa hapa. Mtajiuliza sasa huyu ni nani? Mimi nimekuwa modérateur wa kikao hichi na ni mimi nimekwenda kutazama mambo yote ya siasa katika uzalendo. Mnanijua mzuri sana, ninawakilisha wazalendo katika serikali ya Kongo katika vikao vyote, na leo nimekuja kuwakilisha hizi territoires tatu katika mambo ya siasa. Ni mimi nimekwenda kuambatana na uongozi huu mkubwa. Kwa hiyo tutakwenda kuacha neno kwa mheshimiwa ametoka kwa ngazi ya juu ili apate kufafanulia watu kwa ajili ya uzalendo. Kama jinsi nilisema, habari unapoiambiwa mbaya na utaipeleka mbaya, nitakwenda kuleta madhara. Habari unapoiambiliwa mzuri utaipeleka mzuri, ninakwenda kuzaa matunda. Ese. Kwa hiyo hatutakuwa na muda kwenda kupoteza, tunakwenda kumpokea tena mheshimiwa ili apate kutuambia kwa ajili ya uzalendo na jinsi umekuja ili tupate kuonekana jinsi tulivyo barabarani, serikali kusema imetusapoti na natujua. Karibu.
Asante tena, jambo tena.
Sana.
Tuko wazalendo mukiswahili safi, Kiswahili bora. Mzalendo ni mtu alizaliwa fasi na iko na susia ile fasi, manake roho yake iko ile fasi, anapenda ile fasi yake na haitike mtu mwingine azarau ile fasi yake. Ule ndio mzalendo. Akiona mtu mwingine anazarau ile fasi, anamwambia hapana, hii bulongo ni ya mababu wangu na mimi napashwa bakia hapa, mimi natumika kazi yangu hapa, hakuna mtu mwanapashwa kunitosha hapa. Ule ndio mzalendo. Tunajua katika nchi yetu wakati fulani wazungu walikuya Mwafrika yote na hapa kwetu. Wazungu wanafika hapa wanasema sisi ni wakolon, tunakuya kubasirimusha nyie batu mko hapa, amjue kitu, tunakuya wafundisha. Lakini wale wazungu walitesa mababu wetu, wakaiba, wakafanya mambo yote mbaya, na kukakuwa wababu wetu wamoja wakasema hapana, mzungu huko haiko kwenyu, wewe rudia kwenyu, sisi tutabakia kwetu, tuna hukumu kwetu sisi tunapenda. Katikati ya wale wababu wetu ni wengi sana, lakini kuna moja mwenye mimi naweza taya kwa leo parce que origine yake ni hapa kwetu Fizi, ni wetu wa Sud Kivu. Alienda kapigana na wazungu akawaambia mrudie kwenyu, sisi tutabakia kwetu si wenyewe. Ule mzee ni Michel Mbavumoya, nadhani mshasikia habari yake kumasomo, mshasikia habari yake fasi yote, mkiuliza watawaambia juu ule mzee wetu. Mungu amurehemu fasi kwenye iko. Ule mzee akwa peke balikuwa na équipe mzima na bakaenda ku mapays étranger, bakaongea na bengine ba mapays étranger. Njo à partir ya wakati bakafanya ile banaita Force Populaire pour la Révolution. Kama mnasoma hapa, njo hii Force Populaire pour la Révolution, pour la Libération. Haiko yetu ya Kongo tu, ni ya mainchi pia za pembeni, ya mainchi sagisi Guinée, mainchi za mingi ziko na hii force moya ndio ilisaidia kufukuza mzungu huku kwetu. Tunakuwa tunafika ku indépendance, tunaanza organiser nchi yetu polepole, lakini tunajua mambo ilipitikana à partir ya maannées 90, ile mamiaka ya 1990. Watu wengine wa pembeni, cette fois-ci kwa wazungu, lakini wa voisin wa moja wabaya wakapenda wakuja watuvamie richesse yetu tena ile nzuri sana kulipita kuzidia. Wale wazee wakasema hapana, hii ni bulongo ya mababu yetu. Wale wazee nao ni wazalendo wa mwanzo mwanzo. Parmi wale wazee, mzee wetu mheshimiwa yuko pale, mnamfahamia mzuri mzee Mayele, akasema Na benzake wakubwa wake na wadogo wake wakaungana kusema hatupendi kutuonea udongo wetu. Ikakuwa mouvement ile banaita mouvement ya ba résistant Mai Mai, musikie le jina, na wamingi kati yetu waliitwa wa Mai Mai.
Bluetooth mode. Ready mode. Line in.
Masiku zikaenda, wale wa Mai Mai wamoja kati yao wakaanza tenda vitendo yenye aiendeke, wanakamata inakuwa mareglement. Donc groupe Mai Mai ya hapa, groupe Mai Mai ya hapa, banaanza ingiana, banapigana, wakule anaenda chongea wa huku. Ile kitu ikatuma mouvement ya ba résistant Mai Mai inaonekana mouvement ya mubaya, ikakuwa sasa warugaruga bamwa bakanza ita ba Mai Mai bote ni babandi, ba Mai Mai bote ni bavoyou, na ikatuma réputation inaharibika. Lakini mimi najua na nyinyi mnajua kama haiko wote waliingia mwile mambo ya ukatili, hapana. Kulikuwa wale wengine wanabakia kumsimamo, wanajua kama tuliunda mouvement Mai Mai ilikuwa juu ya kuprotéger wa ndugu zetu, ilikuwa juu ya kudéfendre bulongo yetu contre ule étranger mwenye alikia kutuvamia. Na ndio vile mambo iliendelea hapa nyuma tena, wale wale wabaya wetu wakasema tena tunaenda kule Kongo. Mambo ilianzia kule ku Nord Kivu, mnajua mzuri, bale wanaitwa ba M23 benye nchi yetu inaita ba terroriste, walikuja tena kule Goma ili watuvamie, watuhukumu ya mara pili. Mbele balikiaka RCD, bakageuka CNDP, kisha wakakia M23 1, banakia tena M23 2. Sasa wazee tena wakasema hapana, Goma Nord Kivu ni ba voisin, lakini bandugu yetu bakongomani. Nyumba ya voisin kama inalungula, useme iache ilungule tio peke, ile moto ikimaliza kulunguto Goma kule wazimishe moto iliko Goma. À partir ya pale wale wa terroriste wa M23 walianza pigwa kila siku, wanapigwa, lakini unakia kutana politique inawasaidia tena. Njoo tukasema tuko tunaenda mubaya mwii kazi, tuko naenda mubaya jua nini? Juu hatuko mtu umoja, kila mtu kuna kamata initiative yake. Sasa tutafanya je? Tujiorganiser. Njo ile munasikia coalition nationale, njo ile coordination nationale ya wazalendo ikazaliwa pale, na kwa leo mwenyeko na idirige, manake mwenyeko nafanya fonction ya coordinateur national, mnamfahamia mzuri, ni mtoto wenu, ni ndugu yenu, ni mtu mwenye mnafahamia mzuri sana, ni Monsieur Alexis Mwamba Dunia. Ule baba ni shujaa, na wazee wengine sagisi mzee wetu mwenye kwa hapa general, na wazee wengine General Dunia kwa pale Bukavu, na wazee wengine na wengine na wengine wakasema ukiana ndio mwenye tutie pale aorganiser ili tukuwe na coordination nationale. Kazi ya coordination nationale ni nini? Ni wakati kila groupe ya wazalendo iko na kitu ya kusema na président de la République. Eske kila groupe tena nitamwona président? Haiwezekani. Inafaa kila groupe inaona mkubwa wake, ule mkubwa naye anamuona coordinateur national, coordinateur anabeba malalamiko yetu kwa président na président anatusoutenir. Juu kama mnasikia mimi nilisema coordinateur national, mais président wa wazalendo ni nani? Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Juu yeye ndio président de la République, yeye ndio président wa wazalendo, yeye ndio mzalendo wa kwanza katikati yetu, lakini hawezi kuwa fasi yote juu kuna vitu vingi ya kufanya, njo anadéléguer coordination. Lakini sur le plan international, ile jina wazalendo hawajui ndio kusema nini. Ndio sisi tunasema mu français tuko ba réserviste. Réserviste ni kusema nini? Wakati armée iko pale, jeshi ya nchi iko pale, kuna kwa wale wamoja hawatenda bote mkutumika mkijeshi, Banasema bamoya mwikale kwanza pembeni, wakati vite kikuya tunapaswa kubaita tunatusaidia, na njo ikae tukwa mosai wale wote, ule wote anajua piga bunduki, ule wote mwenye anajua fanya renseignement, ule wote mwenye anajua kazi gani ya kijeshi iko reserviste, inafaa sasa kumu organiser ya kuunga wote wazalendo wote katika ile organisation. Ujumbe ni kusema kama ule nchi yetu itaendelea kumkamata kama mrugaruga, itamkamata kama bandit, na nchi yetu itakuwa na mamlaka yote ya kumtafuta na kumfunga. Tunasikilizana ndugu? Ndio. À partir ya leo juni mshapata message, mnapaswa kuibeba kubengine, mnabambia kulisha kuwa coordination nationale ya wazalendo. Kila mwanajione kwa mzalendo anasogea, hakuna hata mmoja mwenye tutafukuza. Ule mwenye atupendi ni ule ennemi. Tunamjua ennemi chez bote, haina vile ennemi iko identifié. Président wetu Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo iko na mtaya hivi, anasema mimi sina problème na Mnyarwanda, niko na problème na nani? Président wa Banyarwanda na politique yake. Ye kuna politique ya mubaya ya kuleta vita kwa voisin juu aibe mali yabo. Mie mistetika, mie Président Antoine Felix Tshisekedi, na kwa hiyo nafanya yote iwezekanavyo ili ennemi arudie kwabo. Peuple congolais baki mu amani, itumike katika amani. Njo message ya président ile. Sasa na mimi nawaambia na nyie bote mko hapa, ile organisation iko bien structurée. Mulisikia hapa mama hapa anajiprésenter, anaangalia wazalendo wa territoire ya Uvira. Mulisikia ndio? Hapa kwa jemadari anaangalia territoire ya Mwenga. Si vile? Territoire ya Fizi, sijui kama sikufata mzuri, na kunapaswa kuwa umoya mwenye anaangalia. Ile territoire tatu, eneo tatu iko na yulu yayo mtu mmoja. Yeye jemadari hapa anashampatia rapport mzee pale. Na mzee naye anafanya nini? Rapport anaipana kwa coordinateur national Monsieur Alexis. Alexis anapata rapport ya ima territoire, anakamata rapport za ile ngambo ya Bashi kule, anakamata rapport za Goma, za Mbandaka, anakamata za fasi yote kwa Kasai partout, anazitia pamoja na bebea nani? Président national wa Wazalendo. Tulisema jina yake nani? Asante sana. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndio président wa Wazalendo, ndio atapata rapport wa mwisho na anakamata décision zenye inafaa. Ile ndio message muhimu yenye tulileta hapa. Ule mwenye atajichana anasema mimi naendelea vyangu mie peke, atakuwa nani? Bandit. Tunasikilizana? Na shie wote tutajilige tule tumpiganishe juu itaonekane kuna akili ya ule adui mwenye tunapasha piganisha. À partir ya leo hakuna mzalendo wa kabila fulani, hakuna mzalendo wa rangi fulani. Kila mwenye anajiita mzalendo iko mu coordination, na ile coordination président wayo Felix Antoine Tshisekedi. Kutakia peut-être ulizo moya yenye mtaniuliza, mimi napenda nijibie mbele. Kulikuwa mzee Padiri, General Padiri, mulisikia ku radio iko nommé coordinateur national wa mouvement yetu ya wazalendo. Haiko habari ya bongo, ni ya kweli. Kwa leo aliongea na mzee Alexis Dunia, anasema weye uko na coordonné, uko faisant fonction. Anasema hapa yeye anapasha pata rapport zetu shi bote benye tuko hapa. Nadhani njo message clair yenye balitutuma nayo shie kubafikishie le message, kama kuko kuni compléter inaweza kuwa mzuri.
Wazalendo ni jeshi yenye dunia mzima inaogopa na inasikia na inatisha kama njaa. Kitu yetu tutaendelea nayo pale ni kuacha zamani, wakati walikuwa wakituita sisi wa Mai Mai, tulikuwa na adui Mnyarwanda na tulikuwa na adui gouvernement. Leo gouvernement haiko adui, Gouvernement anaitika atuzale sisi, tunabakia kuwa watoto wake, na sisi wenyewe kwa wenyewe. Najua jana ilipita kulikuwa adui wa huyu na adui wa huyu. Ile mambo ya jana ya adui kwa adui kwa adui kwa watoto wa ndani, tufanye nini? Tuizike na tusirudilie tena, na tufanye umoja. A partir ya ile umoja wetu, ni dunia nzima itajua kama wale mababu yao walikatala, huyu adui anafanya mchezo na wanataka tufanye nini? Heshima irudie. Ilikuwa kwa hiyo nasema asante.
Ninashukuru kwa kunipatia neno. Labda watu wanaweza kujiuliza ule mwanamke ni namna gani iko katikati yetu. Mimi ni mwanamke lakini ni mwanamke mpambanaji. Nilipambana toka wakati ya mzee Zabuloni, nilipambana na mzee Nakabaka, nilipambana pia na Abdu. Na pamoja na hayo, wakati ambao walifanya demobilisation, mimi nilikuwa demobilisé mu 2023. Na wakati nilikuwa demobilisé mu 2023, nikaona siwezi acha vile, nikacréer synergie de démobilisés acquis à la paix, au développement et la défense des droits de l'homme. Ni hapo nilianza kukamata uskani kwa ngambo ya maskari. Na wakati naona watoto wangu wako humu, naona wakina Kashorogosi, naona Mwenda Peke na wengine, hao nilitumika nao. Na nilitumika nao wakati ambao walitoka Kamina na Kitona. Kulikuwa mama mwingine alikuwa Kinshasa, jina Esther, akaniita akaniambia, Dorcas, watoto wanakuja, endelea kuwachunga. Na ni hivyo nilitumika nao kinaganaga. Na hata leo wakati yenye vita iliinuka Goma, vijana wa Kifuliru wakasema tutafanya coup de main kwa wale wavaya militaire walikuwa wanapigana kule. Ni mimi niliteuliwa nikienda kubeba renforcement, chakula na maji kule. Na wakati nilitoka Goma, mlisikia habari ya balkanisation ilikuwa ikisemeka sana, balkanisation, balkanisation. Chef de l'Etat kuwa na ujuzi mwingi akasema hatuwezi kugawula nchi na wenye nchi haliko bende baitika kama nchi itagabuliwa wala hapana. Kwa neema ya Mungu niliteuliwa tena kushindikiza wa majimaji wa mteritwari ya Uvira, Fizi na Mwenga wa Kifuliru. Na wakati tulifika kule kweli tulifanya kazi na Mungu akatusaidia. Na ninawaza wakati tulisema juu ya wazalendo, tukasema kwamba wa majimaji wanapigana, wanapigania nchi, mais recompense wanawafunga mu prison centrale. Kila fasi hata kumi kipotea kumungini inakuwa ni ule majimaji. Wakaniteua kwamba naweza nikasimamia kufanya plaidoyer ya wale wa majimaji wa prison centrale ya Uvira. Na nilipokuya nilifanya kazi kweli, hatua kwa hatua, wa majimaji walianza kutoka moja moja. Juu nilisema tukitosha anaclode ikaleta fujo, tufanye étape par étape, dossier par dossier, cas par cas. Nikaenda kwa auditorat, nikazungumza, nikaenda kwa parquet na wakaanza kushughulikia kila majimaji na dossier yake. Ikifika kwenye mwisho anatoka anaenda. Kule kule Nairobi tukasema kwamba sisi wa majimaji ilishakuwa sawa vile jina ya kilonda ndugu. Ilishakuwa kila mtu baadresse ni majimaji, bamwizi ni majimaji, banini ni majimaji, mtusaidie. Alors ils ont conclu kuchanger, wakaangalia sisi ba patriotes kule Kenya ni Kiswahili, wakaona patriotes mkiswahili ni mzalendo, na ni hapo tulipata neema ya kuitwa kwamba tuko wazalendo. Na wakati tulifika tena Kongo, chef de l'Etat naye kwa ujuzi mwingi na akili kubwa ambayo Mungu amempatia kutusaidia, akasema hawa wazalendo hawataitwa tena wazalendo, wataitwa wa reserviste. Ni kusema ni jeshi la kungoja, jeshi la kungoja wakati mambo yaendeke kwenye nchi, ili jeshi linatusaidia. Ni hiyo nitafuta kuongeza kidogo kujua kwamba kazi tunaipambana pamoja na pamoja na Mungu anaenda kutusaidia. Asante.
Ndiyo,
Mimi kwa majina naitwa Lubunga Linoti Mwenetombo. Nitawarudisha kidogo nyuma sababu katika vyote vyenye nitaweza enda kutamka déjà balisha kitamka vya mingi. Tu ama beko Bafuliru na Bavira hapana. Ni Kongo mzima bakisema ba nationaliste maana yake étendue yote ya Kongo. Na mwezi. Bon. Sasa wakati yenye tulipita mu mambo ya umajimaji, tulianza na rébellion wakati tunaitwa Bamulele. Wakati ya force républicaine ile, wakati ba mbavu moja wanaenda kupigana na kumaliza deuxième guerre mondiale. Hii yenye foto yenye mimi navalia kwa mgongo. Sijui kila mtu anaiona vizuri. Na mwezi ilikuwa ni masignes za kuonesha kama siku moja mtu mweusi anaweza kujipigania ama anaweza kawa na nchi yake na kufanya hiyo mambo yake. Niko napenda kusema nini? Niko napenda kuonesha kwamba uzalendo ni kitu cha ndani. Uzalendo ni signe. Iko kama umeme. Banaweza kuambia mwile ampoule muko courant. Mpaka iwake ndio naitika muko courant. Hata ungekata mazinga usinga liona umeme. Lakini kwa action ndio mimi nitarappeler watu wote kusema kama uzalendo wetu sio wa kusema kwa barabara tu. Kila mtu iko obligation ya kusimama mukile kyote kenye anajua aoneshe uzalendo. Uzalendo haiko kupiga tu bunduki. Na mwese. Ukikumbuka wakati ya nyuma tulipigana tukapata sifa ya kupigana. Lakini considération yetu serikali zote zenye zinakuwa zinatutawala. Kila mara tunakuwaka mara watuite babandi mara nini tuanze kutafutiwa na banakuwaka na sheria saa moja ukiangalia mzuri. Ijapo tunakuwaka tuko tunapigania hii ni idée noble, lakini sababu ya kutokujua taratibu za kutupeleka inatuma ile vyote vile tunafanyaka vinakosa mwelekeo na mwangazo wa kuendelea. Na mwezi sasa kwa leo kama mimi nasimama hapa, simulisikia nilijiprésenter mimi ndo chargé na administration mu coordination ya wazalendo, mu coordination nationale.
Ndio waheshimiwa wetu, tumeshukuru sana kwa ujio wenu na pia kutupatia historia kama hii. Na kama jinsi tumependa kutia ajenda yetu, kabla hatujaingia kufika kwa neno la pili la Mheshimiwa Kamanda Mkuu Mayele, tutakwenda kusimama tufanye hata dakika moja ya kuwakumbuka waliokwenda kujitoa kwa ajili ya nchi yao bila kuchoka kulipiwa, bila kuchoka kupewa cheo, lakini walisema hatutakubali, na wamekwenda kutoweka. Kwa hiyo tuwe wima hata dakika moja tu. Tunaweza kaa chini. Sema siku moja nikasema hii chama ya raia kwa ajili ya ukombozi wa nchi ninakwenda kupewa hawa chef de groupement, hawa notable, hawa makapita ndio wenye watakwenda kuunda hii chama kwa sababu ni yao. Kama tuna uzalendo, uzalendo umetoka katika nyumba zetu, hatutakubali. Ulianza majamaa kusema nyinyi muondoke mwende kaa pale, tutawakulisha, tutatafuta lolote. Ilikuwa majamaa. Kisha kukaonekana watu wa opportunist wakageuza ikakuwa kuwa kitega uchumi. Mbele wazalendo walikuwa wakiitwa Beto Bana. Wanapofika barabarani walikuwa wanasema Beto Bana baula Beto kaitabe. Juu ilikuwa jina yetu. Mimi nilikuwa na mdogo wangu wa mwisho yuko Mozambique, alikuwa garde corps wa Wasaka. Walikuwa wakifika nyumbani wanaitiwa Beto Bana. Mimi nilikuwa president wao, nikiitiwa president wa Beto Bana. Lakini leo ikageuzwa president wa Mai Mai, ikaanza geuzwa president wa watu wa Lukila, president wa Bahiri, Mpaka mimi mwenyewe niliyokwenda kuwa presidenti wa wale watu nikajisikia mubaya. Kwa hiyo mambo mengine tunaweza kuyasema pale mwisho kuma discussion, tutakuwa tunaleta mwelekeo mwingine, lakini tunaingia katika kipindi kizuri. Tumemwona mzee Mayele amefika, ametumwa na serikali kama jinsi kiongozi amekwenda kusema pale. Hatuwezi kutia watu miala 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 miala, haitawezekana. Tukue kimoja, ni union fait la force, na tukikuwa mu union sisi wote, kama jinsi niliintroduce nikasema, tukamate hii kama ni yangu, kila mtu aseme nimekamata hii ni yangu, kwa sababu ukikamata ni yako, hakuna mwenye atakupokonya. Bado itabiri akitu kisema si ya watu wote, si ya watu wote, ya babanga yalo eta vile mbochi ya babanga yalo eta vile yalo kwela omkochi. Na njoo kisi Kongo iko inaharibika kwa sababu kila mtu yuko anasema hii hainihusu. Lakini tukisema Kongo inanihusu, hakuna mtu mwenye anaweza tuchezea. Museptande Burundi walikuwa nakamata Barundi 10 wanatia hivi, wakati ya bababu yangu Songolo Mtete na bapapa ya wakati wako anasema Sofi Sofi wi sakisa piga wako, watu 10 wanapakiwa pale, Muzairwa moja anaenda anawatwanga wote na hakuna mwenye atamrudishia juu ya woga, niko napigana na Zairwa. Partout kwenye tulikuwa tunaenda tulikuwa tunaogopewa, lakini leo kwa ajili ya kujitia sawa buzezeta tunazoonekana watu wa turudilie. Guerre ya pande d'Aouzou inakuwa historia ya Bazairwa pale Chad. Tuko na sifa sana, lakini sisi peke chobe tuko tunaenda tunajitia hivi. Kwa hiyo tufate tusikie mzee Mayele amefata nini hapo, kwa sababu kila mtu anakwenda anaongea vyake venye anajua na haya sikia kenye Mayele anafuata. Mayele yaongea na mtu haya fanya mitingi, lakini ukiuliza habari za Mayele kule kunyumba ni M23, ni Munyarwanda. Ukionekana pembeni ya Mayele uko Munyarwanda, uko M23. Kwa hivi sasa Mayele atakuwa hapa ajiproklame ile M23 yenye watu wako wanaenda wanaongea, ajiproklame ile Munyarwanda watu wako wanaenda wanaongea. Tulishachukiana bure bure na Mayele haya sema habari. Angali yake kimya, angali tu anainvite watu, lakini sisi tulishamaliza habari. Beno beta bele. Kumbe yeye atatuambia sasa ile habari, na yule mwenye alichelewa kuja humu, ewa mwende kumwambia kule wenye tulikuwa tunasema ni vya bongo. Mayele alisema iki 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 iki, tusiende kumsemea yenye kuongea. Na ile koti ya mweusi yenye uliusha valisha wengine wenye wako pembeni ya Mayele muitoshe. Niliwaambia mimi najua juu ya nini niko pembeni ya Mayele. Niliwaambia hili. Serikali inajua kama niko hapo. Kwa leo nikienda kwa serikali, banajua niko nafanya kitu gani hapa Mboko. Kumbe tusitukane Musa asiende tufikisha Kanaani. Tufanye kazi pamoja naye. Kwa hiyo sitapoteza muda, kwa heshima yote mzee, na kukaribisha ili upate kuambia mission iliyokukuleta hapa, wapate kuisikia na waitumikie kazi, na watauliza maswali ekipe yote kwa hapa pamoja na sisi tutakwenda kusaidia. Karibu.